Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Leo nataka nizungumzie mambo ambayo huwezi ukapata maambukizi ya VVU. Kushare toilet seat, kissing, hugging, jasho, kuumwa na mbu, kukohoa, kupiga chafya na kuchangia chakula. Sasa kushare siti, yani vile vyoo vyenye siti za kukalia, viti vya kukalia. Hata kama mnakichangia kile choo na kuna mtu ambaye ana maambukizi ya VVU, bado hamwezi ukapata maambukizi ya VVU. Kwenye kissing, yani yale mate ambayo yako mdomoni au kwenye ulimi wa mtu, bado mtu huwezi kupata maambukizi ya VVU. Alafu kuna kuhagi, kule kusalimiana, yani unamkumbatia mtu unamhagi, hata kama alikuwa na VVU bado hawezi kukuambukiza. Kwa hiyo wale mnaoogopa kunihagi, naomba msiogope, au mnaoogopa kumhagi mtu kwa sababu umejua kwamba ana maambukizi ya VVU, naomba msiogope, hamwezi kuambukizwa. Alafu kutoka jasho au sweat kwa kitaalamu au wazungu, bado huwezi kupata maambukizi ya VVU. Hii kutoka jasho, unaweza kukuta mtu amevaa nguo imetoka jasho, labda hajaifua, alafu ameweka pale, mtu mwingine amekuja amechukua ameivaa, au amelalia kitanda na usiku, unajua mtu unaweza ukasweti, alafu hajabadilisha yale mashuka, mtu mwingine akakuta na yeye amelala pale. Kwa hiyo kuchangia vitanda, mtu kutoka jasho, au hata kama analia yale machozi yanayotoka machoni, bado mtu hawezi kumwambukiza mtu VVU. Alafu kuumwa na mbu au kuumwa na wadudu. Hii mfano sasa hivi nyumbani ni msimu wa mbu, kwa hasa wale wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna joto na kwenye joto huwa kunakuwa na mbu wengi sana. Bado mtu huwezi kupata maambukizi ya VVU. Mimi huwa naenda nyumbani na unakuta ninakaa pale, iwe ni nje, iwe ni sitting room, mbu wanauma, na unajua mbu akimuuma huyu kama hujamuua huwezi kujua atakwenda kumuuma nani. Unaona, atamuuma mtu mwingine. Bado huwezi mtu kupata maambukizi ya VVU. Alafu kuna kukohoa, kwa sababu mtu ameshikwa labda na kikohozi au pengine amepaliwa anakohoa. Unaona, sasa kukohoa, kuna mwingine atashika mdomo, kuna mwingine anaweza kukuta anaweka hivi, unaona, kuna mwingine anakohoa tu, unajua tunakohoa kitofauti, unaweza kukuta tu kikohozi kile kimemuijia ghafla na anajisikia kukohoa. Kwa hiyo hata anapokohoa bado mtu huwezi ukapata maambukizi ya VVU. Alafu kuna kupiga chafya, unaona, au kusinizi wazungu mnasema. Kwa hiyo hata ile mtu anapopiga chafya, anapiga chafya mfyu, bado zile chafya yatakayotoka yatatoka ni makamasi tu, na nimeisha sema kabisa kwamba kwenye maji maji ya machozi au jasho hakuna VVU. Kwa hiyo hata mtu anapopiga chafya hawezi kupata VVU. Elewa kwamba hii VVU, nirudi pale kwenye kukohoa, hii sio airborne disease kwamba labda inaambukizwa kwa njia ya hewa. Hapana, VVU haviambukizwi kwa njia ya hewa. Unaona, kwa hiyo hata mtu akikohoa huwezi ukapata VVU. Na mtu akipiga chafya, unaona, amepiga chafya, bado huwezi kupata VVU. Alafu kuna kuchangia chakula. Unaona, kuchangia chakula, mnakula pengine sahani moja au mnachovya mchuzi kwenye bakuli moja, bado mtu hawezi kupata VVU. Hata kama mkimega ugali pale ulipomega na mwingine na yeye akaja akamega pale, mtu hawezi kupata VVU. Hata kama tukila chakula wote tumekaa mezani tunakula wote kwa pamoja, mtu huwezi ukapata VVU. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeona nije niyazungumzie ili kuondoa wasiwasi, kwa sababu wengine wananiuliza, je, mtu akikohoa Au mtu akitoka jasho, kwenye jasho hakuna maambukizi? Naona, au kwenye machozi au kwenye kissing hakuna maambukizi? Hapana, hakuna maambukizi kabisa. Naona. Kwa hiyo video nyingine nitakuja nimeelezea vitu ambavyo vinaweza vikakuambukiza. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba msisahau kulike video hii, msisahau kucomment, msisahau kushare na msisahau kusubscribe. Kama ulishakwisha subscribe, basi usibonyeze tena kengele. Lakini kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Na ushare video hii. Inaweza wewe isikusaidie, lakini kuna mtu mwingine ambaye tutamsaidia. Naona. Asanteni sana kwa kunisikiliza.